Kumekucha tena kwa stori ile ile inayoendelea Afrika Kusini, madhara ya vurugu za raia wa Afrika Kusini ambao wamekuwa wakiwashambulia raia wa kigeni kwa sababu nyingi, kwamba wanachukua kazi zao, wamekuwa wakienda katika maduka na katika sehemu za biashara zao na kuharibu, na madhara ni makubwa sana, magari yamechomwa, nyumba na vitu kama hivyo. Nimezungumza jana kuhusiana na beef iliyozuka kati ya AKA na wasanii wa Nigeria akiwemo Davido, Burna Boy, YC, Peruzzi na wengine. Na sasa hivi nimeona Ice Prince vile vile amemwambia AKA aombe radhi, na AKA akamjibu niombe radhi kwa lipi? Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo issue inaendelea. Lakini sasa kilichotokea leo ni kwamba mwimbaji wa Nigeria Tiwa Savage ametangaza kwamba hatotumbuiza katika show ambayo itafanyika tarehe 21 mwezi huu huko Johannesburg, na hii ni show ya DSTV. Ametumia Twitter kuandika, "I refuse to watch the barbaric butchering of my people in SA," kwamba anakataa kuangalia mauaji haya ya kinyama ya watu wangu Afrika Kusini. Hii ni mbaya, this is sick. For this reason, I will not be performing at the upcoming DSTV Delicious Festival in Johannesburg on the 21st of September. Kwamba kutokana na hili sitotumbuiza katika show ijayo ya DSTV ambayo itafanyika huko Johannesburg tarehe 21 mwezi wa 9. My prayers are with all the victims and families affected by this. Kwamba sala zangu basi ziende kwa wahanga pamoja na familia ambazo zimeathirika na hili. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo vurugu hizi za South Africa zinavyoleta mgongano, mpasuko kati ya mataifa mengine ya Afrika, na Nigeria inaongoza kwa kuwa inaathirika zaidi, na ndio maana unaona wasanii wa Nigeria wamekuwa washambulia, wakiwa wakilalamika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo uamuzi huu umechukuliwa na Tiwa Savage kuonesha kwamba kile kinachofanyika Afrika Kusini kinamkata vibaya. Tutaendelea kukujuza kile kinachoendelea katika vurugu hizo za Afrika ya Kusini.